Asanteni sana. Mimi ndiyo NYWELE SOS, Bunge Prime Minister Kenya and abroad, supporter ya William Samoei Ruto damu, Raila mifupa. Ile mambo nimesema hapa, mimi ukitaka nikuje bunge yako unasimamia everything. Leo watu wa Jacaranda wameniita nikuje niwapee direction. Kwa hivyo nimefika, nataka kuwapea direction. Speaker, nimesikia vitu hapa na nataka ku respond. Mr. Speaker, nimesikia mtu amesema hapa ati ya kwamba watu wenye wanajaa Ruto, ati sisi watu wa tuta mnasemanga hiyo ni kura, na wenye wamejaa wa Sifuna ati hiyo si kura. Mr. Speaker, si ukweli na si uongo. Sifuna sahi watu wanamjaa, si wapiga kura. Umejua Sifuna hajulikani, so watu wanaendaka kumuona. Yes. Yes. Wakenya wengi wako wengi. Watu wanaendaka pale kuona Bukusu ni mtu anakaa aje. So watu wanaendaka kumuona waseme huyu ni Bukusu anakaa aje. Hiyo ndio inafanyaga watu wanaenda hapo. Mr. Speaker. Mr. Speaker, kukuwa kiongozi hii Kenya ni ngumu. Kwa sababu gani, Speaker? Kuna ujinga nimekuja kupata hapa. Na Speaker, kuanzia kesho hii ni order inatoa. Mtu mwenye anaongea hapa usiwahi ruhusu ati anapeana simu pale anajirekodi. Kwa sababu nimekuja kupata hii ujinga, Speaker.
Kama wewe hivi.
Unapata mtu amewacha nyumba yake hata bila unga. Anakuja Jacaranda anajirekodi akisema Ruto ameharibu uchumi. Ndiye apelekee watoto wake waone Ruto ndiye anawasumbua. Ni baba yenu wafanyi kazi kwa bidii. Kuna watu wengi sana nimeona hapo wanarekodi. Na anasema ve Ruto ndiye amefanya ako njaa, na sasa hiyo tumbo inafika huko. Mtu mwenye ako njaa tumbo inaweza fura, Mr. Speaker. Kwa hivyo Mr. Speaker, Mr. Speaker, oya nani oye, oye, Bukusu wote.
Uganda. Si mimi bana, ni huyu.
Mr. Speaker, majukumu ya nyumba yako usiletee baba ya mtu. Huyu Ruto sahi ako na 60 years na bado ako Nairobi, bado anasimama president. Baba yako ako na 52, ako nyumbani anachunga mbuzi. Mr. Speaker, nataka kusema hivi. Mimi Sifuna simchukii. Mimi Sifuna nilikuwa napenda sana. Lakini kitu imefanya nichukie Sifuna ni watu wenye wako karibu na yeye. Mimi nilisema hii Kenya, mtu yeyote anaweza support akuwe president. Kama Sifuna angeweza kusimama na apite, mimi sina siri na Sifuna. Shida ni huyu Njoroge mwenye naona hapa kando. Huyu Njoroge hivi. Speaker, mimi niliwaambia kitu moja. Siku moja ukitoka hapa Kenya, uende mahali popote, upate unafaa kulala nje, hakuna nyumba, na upate nyumba ya Kikuyu iko hapo, unaambiwa karibu, na upate hii nyumba pia unaambiwa karibu, lakini hiyo nyumba iko na nyoka ndani na ingine iko na Al-Shabaab. Ingia kwa hii nyumba iko na nyoka ama ya Al-Shabaab. Kikuyu ni hatari kuliko nyoka. Mr. Speaker. Kikuyu ni hatari kuliko nyoka na ni hatari kuliko Al-Shabaab. Kwa hivyo Mr. Speaker, nimesikia mtu amesema hapa ati 2027 ati William Samoei hana kura, William Samoei Ruto hana kura. Mimi nataka kukumbusha Wakenya 207 Kivitu alitutangazia miti zote za Muguka za Tharaka Nithi, Mr. Speaker. 2027 sisi pia tunaenda kutangaza mawe zinazopatikana polling station. Kwa hivyo mimi naambia Wajaluo, ukienda kupiga kura beba mawe tano tano kila mtu kwa mfuko. Ukifika polling station piga kura na uache hiyo mawe hapo. Kura ikiharibika, kama hatujamaliza kuhesabu, tunahesabu mawe.
Mawe itahesabiwa. Yes.
Tunasema hao walikuwa wamekuja kupiga kura na hawajapata nafasi. Tunahesabu hizo kura. Ruto lazima tu aingie, Mr. Speaker. Kwa sababu Kivitu alitangaza usiku na alitangaza Kibaki, kama Kibaki akatangazwa ati Tharaka Nithi kuna kura 2 million. Na kura sahihi iko pale Tharaka Nithi 200,000, Mr. Speaker. Mr. Speaker, hii slogan yenye inatolewa hapa ati watu wa Mount Kenya wako wengi, Mr. Speaker. Mimi nashangaa hao watu wanazaanga saa ngapi, Mr. Speaker? Kwa sababu hao watu ukiwaangalia, ukiangalia tu mtu unaona huyu ni Mchina mwenye alizaliwa Thika Road Kijengo. Ukiangalia mwingine unapata tu ni Muhindi, mtu mwenye alizaliwa kama nini kura inajenga hiyo barabara, Mr. Speaker. Kwa hivyo mimi kabila yenye wako wengi Kenya ni Waluhya ndio wako wengi, lakini ikuja kwa kura, Mr. Speaker, tunaambiwa Kikuyu ndio wako wengi. Mr. Speaker, ile kazi yenye mtu asiwahi kupea hii Kenya ni kazi moja. Saa hii kama Mungu anaweza sema ati ndio uone ufalme wa mbinguni, atukuje hapa Kenya uunganishe Waluhya na unaona ufalme wa mbinguni. Mr. Speaker, wa Kenya wote hawezi ona ufalme wa mbinguni.
Kuunganisha Waluhya ni ngumu sana, Mr. Speaker. Mr. Speaker, tumesukuma Musalia Mudavadi mpaka sasa hivi Musalia Mudavadi ni prime minister, Mr. Speaker. Alafu tena mtu anatuambia tutoe hiyo Mudavadi tumrudishe nyumbani, tulete Sifuna mwenye ako na 4 years kwa serikali, Mr. Speaker. Hiyo ni kitu ya ajabu sana, Mr. Speaker. Sifuna ako na 4 years kwa serikali. Sifuna hata sasa hivi win president, Mr. Speaker. Sifuna jui gate ya kuingia State House. Hajawahi ingia. Kwa sababu Sifuna si alikuwa na Raila. Na Raila si alikuwa opposition. Aliingia akienda kutafuta nini huko? Mr. Speaker. Yes. Sifuna aliingia State House akienda kufanya nini? Raila mwenye alikuwa na support alianguka. Ile time yenye angefaa kuingia State House alikuwa anakimbia hapa town akikimbizwa na tear gas. Hajawahi ingia State House kama mimi. So ukimchagua kuwa president, atafungua ofisi yake wapi, Mr. Speaker? Hao ni watu ambao wataangusha Kenya, Mr. Speaker. Kwa hivyo mimi nataka kumalizia nikisema Wakenya tuko safe kwa William Samoei Ruto mara 10 kuliko kuwa kwa mkono ya watu wa koti kubwa hapa, Mr. Speaker. Mimi nisema watu wa Kikuyu, mtu yeyote mwenye watakuwa na support hapo siwezi piga kura. Na 2027 mimi sitaki Rigathi Gachagua, sitaki Sifuna. Nataka tu Rigathi Gachagua ndiye asimame kwa kiti, Mr. Speaker. Ndio mimi nipate mtu mwenye anaenda kutoboa koti yake na meno yake na bairo. Mr. Speaker. Mimi nataka tu niende kwa ballot kwa sababu Ruto najua atatangazwa hata bila kura yangu. Mimi yetu pale nipate Rigathi Gachagua amewekwa kwa ballot paper amekaa hivi. Mimi nitoboe toboe hiyo meno yake na bairo. Mimi nitoke hapo nirudi kwa nyumba, Mr. Speaker. Hiyo ndio itakuwa kura yangu. Mr. Speaker, mimi nikimalizia, oya Samu ukiongea nilikuwa nimenyamaza. Nikimalizia nasema hivi, Mr. Speaker. Sisi kama watu wa Embakasi East, hii ndio constituency yenye imebarikiwa na Mungu. Hii ndio constituency ambayo iko na pesa mingi Kenya mzima. Hii ndio constituency iko na Jomo Kenyatta International Airport. Iko na KEMSA, iko na Coca-Cola, iko na kambi ya wanajeshi. Hii ndio iko na kila kitu, Mr. Speaker. Kwa hivyo Mr. Speaker, tumebarikiwa. Na raundi Mungu ametuletea mtu mwenye hana ufisadi, mtu mwenye kulangi pesa ya haramu. Huyo ni Oria moja Rashid Kotote, Mr. Speaker. Kwa hiyo mimi naomba watu wa Embakasi East, kwa ule mtu yoyote mwenye alikuwa anataka kusimama, wachana na kiti ya Embakasi East. Hiyo ishaenda Rashid Kotote, kwa sababu huyo ni mtu hana corruption, kabila yake ni wachache hapa, na huyo ni mtu ambaye atatufanyia kazi. Pesa yetu itakuwa inahesabiwa tu hapa, kwa sababu Oria kulangi haramu, Oria kulangi haramu. Kwa hivyo hao watu wengine wanataka kusimama, kujeni tu msimame ya 2022, lakini 2027 Rashid Kotote amechukua. Asante.